Naam, shalom, shalom mtazamaji wangu. Jina langu ni Pastor Samson Sililo. Nimekuja kwenye mlima huu leo na niko hapa nikaona ni vema niongee kidogo na Watanzania. Lakini natamani niongee na mchungaji mmoja ambaye simjui jina, ila anamiliki TV inaitwa Uzima Media TV. Nimeona unanikosoa niliposema hakuna mtu aliyewahi kutukana serikali akabaki salama. Mchungaji, mimi sikufahamu, nimekuona kwa mara ya kwanza. Lakini pia ujue mimi nilikuwa na mshauri mchungaji mwenzangu Mbarikiwa Mwakipesile. Na sikuanza kumshauri leo, na yeye hajawahi kunijibu. Si kwamba labda alikuwa hawezi kunijibu, maana tunafahamiana. Ujue ninamshauri mtu ambaye namfahamu. Tunafahamiana kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo bahati mbaya ameenda gerezani, lakini ukumbuke sikufurahishwa na kufungwa kwake. Na hisi nimekuwa mchungaji wa kwanza pia kurusha video ya kumuombea kwamba aachiliwe mapema. Natamani hata leo aachiliwe. Na niseme jambo moja mchungaji wangu. Mimi sio mtu wa vita ya maneno. Na nimeshauri vijana wake pia watumie kauli njema kufikisha ujumbe. Sikuambia waache kusema, nachowaambia waache zile kauli za matusi. Ijapokuwa si wote, ila kuna baadhi wanaongea mpaka wanapitiliza, mpaka wanaongea vibaya. Kwa hiyo hata kama mtu hajaokoka, hata kama mtu si ndugu yako, hata kama mtu ana imani yako, ziko lugha ukiongea si sahihi, si sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakusihi mchungaji unielewe kwamba mimi sina nia mbaya. Mpaka sasa naendelea kuwashauri watoto wa mchungaji Mbarikiwa ili wasielekee pabaya palioko mbele yao. Leo Mbarikiwa ana la kusema tena, yuko gerezani, hawezi tena kurusha klipu. Kwa hiyo vijana wake ndio wamebaki mtaani wanaongea kwa niaba yake. Sasa na mimi na kazi ya kuwashauri vijana wake kwamba sasa muombee baba yenu, sasa hubiri Injili, sasa ongea kauli njema ili asije makubwa mbele yao, maana hawataweza kuyazuia. Baba yao alikuwa anaweza, ila wao hawataweza kuyazuia. Hawataweza kuyazuia. Kitakachofuata kama wataendelea hivi ni kila mtu ataenda kwao. Utanikumbuka mchungaji. Washauri tu waendelee, ila mimi na washauri vijana hawa wabadilishe kauli. Hata kama wanafikisha ujumbe wa baba yao kuonewa, basi waufikishe kwa kauli za Kitanzania. Wewe mchungaji ni mtu mzima, umeangalia bunge. Mbunge akiongea kauli ambayo ni tata, wanamwambia futa kauli yako. Neno nisamee, neno kuomba msamaha sio uoga. Kuomba msamaha ni neno ambalo litafanya hata aliyekuwa anakuchukia kupende. Unaona kama ni mtu unashuka. Na mwanadamu ukikosea, kubali nimekosea. Uwezo ukafanya jambo watu wakakukosoa wote, alafu wewe ukajiona ni mwenye haki tu peke yako. Kwa hiyo unapokosea kubali kwamba hapa nimekosea kweli. Sasa mimi leo nianze kumtukana Mheshimiwa Rais, amenikosea nini kwani? Amenizuia kuabudu. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tujue jinsi ya kuvifanya. Kama umeamua kuongea, angalia mtu ambaye unaongea naye, lakini pia kuna watu wazima, wazee, unatukana tu watumishi wa Mungu yote. Mimi ni mshauri aache hiyo kauli tu ndo shida. Ujumbe uwakilishwe, ujumbe ufikishwe, lakini kauli zisiwe kauli tata. Kwa hiyo mchungaji wangu, haja mimi nawashauri wabadilishe kauli kwa sababu ninapaona wanakokwenda ni pabaya. Wewe unaona mimi nawakosea, unawatia moyo waendelee kuongea hivyo kwa sababu kwamba wanaongea mambo ya haki. Na kuhakikishia wakiendelea hivyo kuna siku kila mtu ataenda kwao. Utanikumbuka siku hiyo. Barikiwe na uwe na amani ya Bwana. Amen.